Waandishi wa habari, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mbele yenu naitwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana wa majeshi, Komando Mashimo. Niko hapa ili kuwapa taarifa Watanzania kwa habari ya maendeleo ya kanisa yanavyoendelea hapa Tanzania, hususani makanisa ya kiroho, makanisa ya kiroho ambayo yanaongozwa yako chini ya baraza la CPCT. Nini lengo langu? Lengo langu mimi ni moja tu ambalo nahitaji niwaambie Watanzania. Kumekuwa na marumbano makubwa sana kati ya uongozi wa CPCT na huduma za kitume na kinabii. Pamekuwa na hali mbaya sana. CPCT siku hizi wanasimama wanapinga, mara simu mafuta yasitumike makanisani, watu wasitumie vifaa vya upako, vitu kama vile. Kwa sababu ya vita vinavyofanywa na CPCT na jukwaa jingine ambalo linaitwa JKK, hawa wote wanafanya vita wakiwa na mambo yao binafsi, si kwa ajili ya kuujenga mwili wa Kristo. Sababu kama ni matatizo kwenye makanisa, kuna shida nyingi, kuna mambo mengi sofa yanafanywa na baadhi ya viongozi wa dini, hata ndani ya baraza la maaskofu Tanzania CPCT wako viongozi mle waliooza kabisa. Tukisema tuanze kutaja historia za maisha yao, wengine ni wenyeviti, wengine ni makatibu, wengine ni wajumbe wa mabaraza hayo. Tukianza kutaja hakuna hata mmoja ambaye atasalimika. Biblia imeandikwa hivi, kama Mungu angetazama uovu wetu, nani angesimama mbele zake? Kwa ufupi sana, tumeona pia wachungaji wa TAG wakimchafua Mwamposa, wamemtukana sana Mwamposa. Mwamposa wametukana sana, kambe ni mchawi, yeye ni mshirikina, yeye ni muongo, wakati watu wanahudumiwa, wanapona, wanafunguliwa. Na ukiangalia gazeti hili limemwandika pia mchungaji Mashimo hapo, mambo ya ajabu ajabu sana. Lakini tena sasa kuna watu wengine nao wamepanga mipango isiyostahili, nao wakachukua watu. Hili gazeti la Uwazi, gazeti la Uwazi limemwandika Nabii Bendera. Nabii nani? Bendera. Lakini kuna mifumo ambayo inafanywa na baadhi ya watu, wakitaka kumchafua mtu wanaweza tu wakapanga issue, wakapanga issue namna gani wamchafue, basi wakalipa watu. Na ndio maana nilipoona hii habari ya Bendera namna hii, anaambiwa kwamba Nabii Bendera mbaloni kwa ubakaji, niliogopa sana. Ikabidi nianze kuchunguza, nianze kufuatilia kwa namna yangu mimi mwenyewe kama jinsi Mungu alivyonielekeza. Nikaona kwamba kuna mipango mingi inapangwa chini ya kapeti. Lakini pia baada ya kufuatilia, walalamikaji wa kesi ya Bendera nao hawaonekani. Kwa leo kanisa linavamiwa, skendo zinatengenezwa ili kuchafuliwa watumishi wa Mungu. Kuna watu tu na ndani ya kanisa hili, kanisa la Ufunuo linaloongozwa na huyu nabii, wako baadhi ya watumishi ambao ni wanafiki, wasiomtakia mema huyu. Kwa hiyo plani zinatengenezwa ili kuwadondosha watumishi wa Mungu. Lakini mimi naweza pia nikanyosha mkono CPCT na uwezo nikasema CPCT pia wanahusika. Kama CPCT, kama watu wa TAG ambao ndio iko ndani ya CPCT wameweza kumchafua Mwamposa wachungaji wake, Watashinda kuchukua watu kula kwa watengeneza wakamchafua na Nabii Bendera? Tuongee tu kweli. Mwamposa hapa ametukanwa sana. Mtumishi wa Mungu ametukanwa kwamba ni tapeli, mshirikina, yeye ni Mungu. Kama wameweza kumchafua huyu, watashinda kumchafua huyu. Na kama pia waliweza kumchafua Bishop Gwajima, watashindwaje kumchafua huyu? Jambo la msingi wa Tanzania, hebu tuviachie vyombo vya ulinzi na usalama vifanye kazi yake. Jeshi la polisi lipo, lina watu na waredi wa kuchunguza mambo mbalimbali na kubaini ukweli. Lakini nakiri wazi, huduma za kitume na kinabii tupo kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, zipo kwa ajili ya kumdhibitisha Kristo. Na mimi simwogopi mtu hata mmoja. Mimi ni mchungaji wa taifa, nipo kwa ajili ya nchi yangu na nipo kwa ajili ya kanisa la Kristo. Kwa hiyo wapendwa, habari ya kuchafuana sio jambo jema. Nami niliomba jeshi la polisi liwatafute walalamikaji walioweza kumtuhumu Nabii Bendera ili wadhibitishe hayo. Nasikia binti akawa na mimba ya miezi 3. Sasa mwanao ana mimba ya mwezi wa kwanza. Mzazi hujagundua tu. Mwanao kaingia kwenye mimba ya mwezi wa pili. Mwanao mzazi hujajua tu. Mimba ya mwezi wa tatu, mwanao mzazi hujajua tu.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba niwaambie, huyu ni Prophet Bendera. Kwa haya mambo mengine lazima tuangalie. Tusiwachafue watumishi wa Mungu.
Lakini kama kuna mambo yamefanyika,
Na mimi nimuombe Nabii Paulo Bendera
asije akasimama akajibu chochote. Lakini pia nilipongeze gazeti la Uwazi. Nilipongeze. Sababu kama alisingeandika hili tusingejua njama ambazo zinatengenezwa na watu wengine. Sababu watu wamekutana kule, wamebuni kule na gazeti likaandika. Maana kuna watu wamesema, wamehojiwa, lakini watu nao hawaonekani wako wapi? Kwenye peji karatasi ya meza wa polisi kuna kiapo pale kwamba mtu ikibainika ameongea uongo ashtakiwe. Kwa Watanzania hii tujue, hawa kama kweli walitumwa na watu au na baadhi ya viongozi wa dini wawe ndani ya CPCT au wawe wachungaji wa wapi kwa kumchafua huyu, basi waseme. Kama mambo aliyosema ni ya kweli, taratibu vyombo vya ulinzi na usalama vipo. Tunaomba sana jambo hili lishughulikiwe. Viongozi wa dini wako wapi? Tusimame juu ya mambo haya ili tujue ukweli wa mambo haya. Nimeona mambo mbalimbali tu yamesemwa hapa, watumishi wa Mungu wametukanwa hapa wengi tu tunaona, lakini huku wametukana watu wa TAG. TAG wametukana huku, wamemtukana Mwamposa huku nako ino ukifuatia kwa undani zaidi, walalamikaji nasikia nasi hawaonekani na hawajulikani, sijui yani haieleweki. Jeshi la polisi ninaliamini sana, ninajua litasimama kwenye haki kwa pande zote mbili, ili na hawa waliotoa hizi taarifa, mimi nawasihi kabla Mungu hajanyosha mkono juu yao, bora tu wamwombe msamaha huyu mchungaji, mtumishi wa Mungu, kama habari walizosema wao Melatuli walitumwa na mtu yeyote kusema hizo habari, wasimame. Kwa kusema waandishi wa habari, Mungu awabariki.